Wa kunyumba aje azungumze mawili matatu kuhusiana na Wasafi Bet, bingwa la mtaa, lakini kiasi gani amejiandaa kutoa burudani kwenye kila mkoa tutakaoenda. Bingwa la mtaa ndio. Kwa mtu wa Nigeria.
Yeah. Igwe. Na furaha kubwa ya kuwepo hapa. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili nishasemaga kitoka Mungu, wa pili kumshukuru ni Diamond Platnumz, na hilo haliepukiki kutokana na mifumo yetu ya maisha, namna ambavyo heka heka tulizokutana nazo kwenye maisha zimetufanya tuwe na adabu na tuwaheshimu wale ambao wanatuvusha. So nashukuru sana Diamond Platnumz. Katika wote hapa, wote wanajua mpira, lakini katika masuala ya kubeti kamari mimi ndo najua raha na chungu yake. Nishajua magari, nishajua nini na nishakula magari, na sasa hivi leo tunapoongea nimekula gari lingine. Nadhani Jumatatu ndaliposti gari pamoja na kadi. Umeona, kwa sababu sasa hivi hamna longolongo kununuliwa magari kama Mwijaku ana magari ambayo amekopa analipa kidogo kidogo. Nataka niwaambieni kitu kimoja. Kuja makampuni mengi sana na mimi nimekuwa balozi wao. Makampuni mengi sana ya kubeti. Na mimi ndio chachu kubwa ya kumfanya Diamond afungue Wasafi Bet. Hii Wasafi Bet kwanza nilimpeleka kwenye sehemu ya kamari, wakamnyong'onyeza kama milioni 60, milioni 60 au 73. Kichwa kikamuuma sana. Nikamwambia ndugu yangu, sasa wewe hutakiwi kufungua kasino kama hizi. Wewe unatakiwa ufungue kampuni za kubeti ambazo zitawapa watu nafasi ya kupata zaidi kuliko makasino ambayo yenyewe yamejitengeneza kwa ajili ya kula zaidi. Na ndipo hapo ambapo alikubali kufungua Wasafi Bet. Na mimi nilikataa kuwa balozi pamoja na Mwijaku, nilikataa. Nikamwambia ili mimi niwe balozi na Mwijaku lazima mshahara wangu uwe mara 8. Tukabishana, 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 mwisho tukaishia kwenye mara 4. Nikasema Diamond wewe ni bosi wangu, sina namna. Nikimzidi mara 4 takuwa nimemzidi utajiri mpaka aje anifikie, labda nife. Na niseme wazi, sisi kama Wasafi Bet, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni ambassador, lakini hii ni kampuni ya nyumbani. Hii bingwa la mtaa, watu wameielezea kwa namna ambavyo inaenda kupeleka fursa kwa vijana na kila kitu, kwa namna ambavyo watacheza, watashinda fedha na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya Wasafi Bet kuna njia nyingi sana za watu kupata fedha, na mimi nitaenda kuwafundisha hizo njia. Pale si watacheza, utafungwa, usikate tamaa. Ndani ya Wasafi Bet kuna kitu kinaitwa Wasafi Ligi. Yaani hiyo ligi ya Uingereza unaipanga wewe mwenyewe, au Manchester na Liverpool wanacheza kila baada ya dakika 18. Kila baada ya sekunde wanacheza. Kwa hiyo unachagua tu nani anashinda, ambao tunasema ni visual. Zipo njia nyingi na this time zimefunguliwa casino, live casino. Yaani utaona wazungu wana spin wakiwa Spain, wanachezesha wakiwa Spain, wewe unacheza ukiwa hapa. Zipo njia nyingi, haya ni masomo ambayo tutakuja kuyatoa huko mbele. Lakini tunaanza na Mbeya. Mbeya tunawapelekea bingwa la mtaa. Tunao wataalamu wakina Shafii, wakina Edo, wakina Ambangile ambao wao wanajua mambo ya kuchezesha mipira na vitu kama hivyo. Mimi kule kazi yangu kubwa ni kwenda kuwafundisha watu namna bora ya kupata fedha kupitia Wasafi Bet. Ndugu yangu Mwijaku nilimwambia juzi, usiweke hela Wasafi Bet upande wa Simba, utalia. Analeta ushabiki kwenye hela. Akaweka fedha na nikamsema sasa hapa ili nimle mara mbili, maana ilibidi nimle mara mbili. Akaweka Wasafi Bet, afu na mimi na yeye tukafunga mtaa uso kwa uso. Tena tulifunga vya kuaminiana, tukuweka hela kama ndugu yangu Yanga akishinda nachukua 200,000. Na wewe Simba akishinda utachukua 200,000. Sawa sawa. Yeye akajua atanzulumu. Kumbe nilikuwa najua kwamba tunakwenda kuonetua na kuna padiemu yake na nyakula ye. Padiemu. Utakula viazi Mbeya. Ole, watu wa Mbeya ya kwanza kabisa ya Wasafi Bet kuanzia Mbeya. Na sisi tutakuwepo tuko pale. Kwanza sisi tunatangulia kuanzia kesho tutakuwa tuko Mbeya kwa ajili ya kuandaa maandalizi mazuri ya kuhakikisha watu wote, mastaa wote watakaofika Mbeya wapate sehemu nzuri ya kulala, ya kunywa na kula, kujigaragaza, lakini pia waende wakashuhudie ligi ambayo inaitwa Bingwa la Mtaa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko pale pamoja na kukiwasha. Angalia jinsi ninavyopata mahela mara mbili. Mwijaku analipwa kama kiherehere, kwa sababu unajua Wasafi Bet imekusanya kila kundi, yani kila makundi, watu wenye akili nyingi, wakina Edo, wakina Shafii, wakina nani, watu ambao tuna akili za katikati tuko hapa, Mwehu tunaye Mwijaku, yani tuna kila makundi tumekusanya, viongozi, madiwani na Fela, mabinti wazuri wakina Zuchu, waimbaji sana wakina Mbosso, tuna kila kundi, au sio bwana? So sisi tunakwenda Mbeya kupeleka burudani ya kila aina. Watu wa Mbeya wakae tayari. Wasafi Bet ndio sehemu pekee ambapo ukipata fedha, angalieni hili, nataka niwaambieni hili. Kuna kampuni zingine ukila hela zako zinaingia kwenye akaunti yako ya hiyo kampuni, unatakiwa uzitoe ziingie kwenye simu. Hapo ndo utakaposubiria mpaka kichwa kitakuuma. Pale ambapo unahamisha hela kutoka kwenye hiyo kampuni kuingia kwenye simu yako, either ni M-Pesa, Tigo Pesa au ni Airtel Money like that, kuzitoa kwenye hiyo kampuni kuzileta huko inakuwa ni shughuli. Lakini Wasafi Bet ukibonyeza tu withdraw pap, hapo hapo unasikia message kwenye simu yako, ngenge ngenge, njoo uchukue hela zako wewe. So Wasafi Bet ni mkwanja kila bet. Diamond ameelezea hapa, mkurugenzi wangu umeelezea kwamba mtu anaweza kabeti kwa kutumia kiswaswadu, kitochi, hata uwe kijijini ndani, nyuma ya kijiji cha kina Mwijaku Kigoma, hapo Kazuramimba kuna kijiji kinaitwa Maembe. Mna Maembe huko ambapo penyewe mambo ya network unaona washasahau. Lakini ukiwa na kiswaswadu unaweza kubeti na Wasafi Bet na ukapata fedha zako zikaingia kwenye kiswaswadu hicho hicho na uka withdraw ukaendelea na maisha mengine. Watu wa Mbeya kaeni tayari, and then baada ya Mbeya watu wa Morogoro kaeni tayari. Nipo na sasa hivi swala la uchawa nimemwachia H Baba, atamnyoosha Mwijaku na kazi unaifanya ni nzuri sana H Baba, very nice. Nilikwambia kwamba njoo karibu na Diamond. Jukumu kubwa alionipa Diamond ilikuwa ni kuwanyoosha hawa machawa wote wanyongorote wajikusanye kama hivi tulivyowakusanya, tuendelee na kazi ya kusapoti mapato ya Diamond. Very nice, mnafanya kazi nzuri na hilo nimelipenda. Na Diamond, nadhani shughuli nimemaliza, ni jukumu lako sasa kunipandisha cheo kingine. Umeniambia nijiite Spider kwamba nina mitego mingi, sawa, na umeniletea zawadi ya gold, nimefurahi, lakini niongeze vyeo kwa sababu cheo cha kuwanyoosha hawa mahanangwa nishamaliza. Na all in all, tuseme watu wa Mbeya kaeni tayari, au bwana Spider, au bwana Blue mwenye chawa zake wa Diamond Platnumz my big boss, nakuja Mbeya mwanzo mwisho mpela mpela. Mwambwamwe.
Itakutosha hii kweli?
Haitoshi ndugu ya kitambi.
B Level Bar anasema mtaalamu fundi manyumba Mbeya atakuwepo pale